Ndio najifunza hivyo tena.
Kwanza zina kazi hizo shoga yangu, hazina hata kazi.
Wewe uzioni mimi nitoka nimeanza kuhangaika.
Sio zinaonekana zinauma eh.
We,
Sasa shoga yangu ulivyojiachia hivyo hapo nyumbani, mbona wanakupigana?
Tena kwanza ngoja tu niondoke.
Uondoke nao uende wapi?
We, sasa hivi uko nyumbani nakwambia. Sina hata amani mwenzenu.
Kwa nini?
Kwa nini?
Huyo Boka sasa.
Boka tena.
Huyo Boka sasa hivi anajitia kielele na kwamba kila ninapoenda kiguu na njia nipo naye.
Eh, eh. Ana shida gani?
Nakwambia nikirudi nyumbani kelele kelele, nakwambia ananisemea hadi kwa baba. Nashangaa nikienda kwa jirani tu hapo au nikikutana na mtu huyo nakwambia.
Eh, eh.
Eh.
Nuru. Yaani mimi kila nikikuangalia naona kabisa hawa mashoga zako hawa ndio wanakupoteza hawa.
Wananipoteza wewe, wamekufanya nini mpaka wananipoteza mimi hapa? Wamenishauri kipi kibaya kipi?
Eh?
Au wivu wako tu unaokuponza.
Nuru, wewe ndio kunijibu hivyo mimi? Wewe ndio unanijibu hivyo mimi?
Bwana mimi nimechoka kunifuatilia fuatilia. Eh, na mimi niache, mimi mwanamke, niache niwe na uhuru wangu.
Nuru, wewe wa kunishambulia mimi na marafiki zako hao. Wewe unanishambulia mimi. Wewe Nuru wewe.
Ah, bwana umezidi bwana wewe. Yaani mimi kila ninapoenda kiguu na njia na wewe. Wewe si kakaangu. Sasa unanifuatilia wewe unataka kunioa?
Ha.
Eh, maana nimechoka.
Sawa. Sawa, mimi nakuacha. Mimi nakuacha na.
Wewe na upunguze kumfuatilia fuatilia dadako.
Tutaonana.
Mzee niende, si unaona kelele zishaanza.
Eh, mwaya baadaye.
Haya bana shoga yangu. Haya.
Baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Hivi huyu binti mimi amenifanyia nini? Mbona moyo wangu umempenda hivi? Ah, moyo wangu tulia.
Ah, baba bora hata nimekukuta. Baba, mimi nimemkuta Nuru na marafiki zake wananitukana mimi, yani mimi naongea na Nuru mdogo wangu namkanya kuhusu mambo yake anayoyafanya, ananitukana mimi.
Anakutukana?
Baba, Nuru ananitukana mimi, yuko na mashoga zake wananitukana mimi.
Yuko wapi?
Hakumbuki hata kunipigia simu.
Nimemkuta huko barabarani. Baba, mimi namkanya mdogo wangu, mdogo wangu mimi namkanya. Ehe, huyo hapo huyo.
Nuru, mimi ni nani?
Aya, mimi bwaga nitapiga.
Babangu.
Mimi unajua mimi babako. Na huyo ni nani? Sasa nasema nataka muheshimiane, sheria kufuata mkondo wake. Wewe umheshimu huyu, eh? Nyinyi wote mniheshimu mimi. Kwa hiyo sitaki malumbano tena sisikie. Hii nini hicho?
Pokea basi. Ah.
Hii ana simu. Ha!
Nini sasa?
Nuru anayo mpaka simu.
Wewe toka lini umepata simu? Na umesema kwamba huna simu. Hiyo umepata wapi?
Yaani nakupigia simu unakata kweli?
Baba, hii sio ya kwangu.
Ya nani?
Nilikuwa nimekaa na marafiki zangu
Kama marafiki zako kwa nini na haya huyo aliyokupigia ni nani?
Ah, yaani si
Wewe nitakupiga sasa hivi.
baba, nilikuwa nacheza game.
Hapo nikurudie tena.
Ah, baba nisamehe.
Wewe, wewe. Angalia.
Baba, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, habari yako?
Nzuri.
Samahani mzee wangu, naomba nikuulize kidogo. Mimi nimeelekezwa hapa, nimeambiwa hapa ni nyumbani kwa kina Nuru. Ndio?
Nuru?
Wewe ni nani kwake?
Mzee, una wajibu na haki ya kuyajua haya. Naomba nielewe kwanza mzee wangu. Naomba nionane na wewe tafadhali baba.
Nuru anaishi hapa lakini wewe sikutambui. Wewe ni nani?
Samahani mzee wangu, mimi nimekuja hapa na nia njema sana kabisa. Natamani ungenielewa mzee wangu. Mimi sio muhuni, mimi ni kijana mstaarabu kabisa. Na nimekuja hapa lengo langu mimi ni kwa ajili ya binti yako Nuru.
Nini?
Mimi ni mpenzi wake na Nuru.
Unanambiaje?
Tafadhali mzee wangu, naomba nipe nafasi nizungumze na Nuru. Angalau nifarijike moyo wangu babangu. Nakuomba sana.
Unanambiaje?
Usikasirike mzee wangu, mimi nina maana.
Sio nakasirika. Mimi nakuuliza unanambiaje? Wewe huyu unamfahamu?
Nuru, ongea basi ukweli kwa babako ili
Unamfahamu?
Mwambie mzee kama mimi ni mpenzi wako au unanikataa mbele ya babako leo.
Hebu kijana wangu unamfahamu huyu? Unamfahamu?
Mwambie mzee basi ukweli kuhusu mimi Nuru.
Bwana ondoka kabisa.
Subiri basi mzee wangu basi.
Ondoka nikwambia.
Sikia mzee wangu.
Ondoka. Ondoka. Ala.
Mashoga hao wanakaa wanakushauri shauri.